Tena katika mwendelezo wa darasa letu la uandishi wa maandishi ya Kichina linaletwa kwako na Mwalimu Ahaz kutoka Taasisi ya Lugha ya Laoshi iliyopo barabara ya Lumumba, mtaa wa Lumumba na Mchikichi, jengo la saba General, ghorofa ya tatu. Leo bila kupoteza muda nataka tuendelee. Tulijifunza namna ya kuandika mingzi, ambayo ina maana ya jina, yani name kwa Kiingereza. Sasa leo nataka tujifunze wo, yani I au mimi. Tutajifunza ili neno namna linavyoandikwa, na bila kupoteza muda, zifuatazo ndizo hatua zake. Tuanze kwa pamoja. Hili ndo neno wo, yani I, mimi. Sawa. Kwa hiyo ndivyo linavyoandikwa. Mpaka hapo sina cha ziada zaidi, nikutakie jioni njema. Na leo na cha mtihani mmoja. Kama kweli unanifuatilia, basi naomba ucomment kwa kuandika mfano mmoja wa sentensi inayoambatana na wo. Tumeshajifunza maneno mengi kama jiao, mingzi, shema. Naomba utumie hayo maneno kutengeneza sentensi moja ambayo ina pia neno wo. Mpaka wakati mwingine, nikutakie jioni njema. Karibu sana. Usajili wa mwezi wa kwanza unaendelea na unaweza ukawasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye kioo chako. Mpaka wakati mwingine, kwa heri, zaijian.